Yala ndani ya Wasamalia TV yuko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kuhabarisha yale yaliyoendelea hapa. Nandi, umeutazama mchezo miongoni mwa watazamaji ambao walikuwepo mwanzo mwisho. Umeuona vipi mchezo wa hii leo na umeutazama kwa taswira ipi?
Mchezo nimeuangalia kwa jicho baya sana kwa sababu nilitarajia nini kitaenda kutokea, kwa sababu mabadiliko ya benchi la ufundi kwa wakati huu ni jambo baya sana. Huwezi kubadilisha benchi la ufundi ndani ya siku 10 alafu kocha aichukue timu aende akapata matokeo, alafu dhidi ya timu Giant ambayo ina uwezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa muda mwingi sana. Al Hilal sio timu ya kawaida hata kidogo. Leo huwezi kuwaletea masiala kipindi hiki. Kwa hiyo Gamondi ilitakiwa hii ndio mechi yake ya kuondolewa. Angefungwa leo, Gamondi alikuwa na haki ya kuondoka, lakini kwa mechi zile mbili za ligi kuu viongozi walifeli, walisema shida uwanja wa Kahama, wakashida shida benchi la ufundi wakaliondoa. Leo kufungwa kwa leo shida tena,
Gamondi alitupiwa daruga ili kuweza kuficha madhaifu ya wengine.
no doubt ule ni ukweli. Yani shida ipo kwa viongozi, shida haipo kwa mashabiki, haipo kwa wanachama, haipo kwa benchi la ufundi. Shida ipo kwenye management ya timu, shida ipo kwa viongozi, ndio shida ilipo, hakuna sehemu nyingine.
Wanapaswa kukaa chini na kujitathmini wapi waweze kurekebisha.
Wanapaswa kujitathmini kwa jicho la tatu. Leo ushapoteza pointi 3, ni pointi muhimu katika mechi za makundi, utakao shinda mechi zako za nyumbani ndio zitakufanya wewe qualify kwenda nchi ya ahadi. Leo unapoteza pointi 3 nyumbani, jiulize hizo mechi zinazobaki inakuwaje? Kwa hiyo binafsi Engineer Hersi, huu ni muda wake kukaa na watu wake kutafakari. Wakishindwa basi watanduke daruga, waachie funguo ofisini, waachie watu waichukue timu wapeleke nchi ya ahadi.
Al Hilal kwa mara ya pili anamfunga Young Africans. Unadhani labda yani ameanza kumzoea, aidha ni wapi anakuwa bora anapokutana na Young Africans?
Al Hilal wanaijua Young Africans, washakutana nao hapa msimu ile miwili iliyopita, walitoa sare wakaenda kufungwa kule away. Lakini pia niseme tu kitu kimoja, kwenye mechi ya leo halaumiwi kocha, wasilaumiwe wachezaji kwa sababu kocha kapanga wachezaji wale wale. Lakini pia mashabiki waliamka baada ya kutaka kutolewa Pacome wakakataa, lakini Pacome ni mchezaji ambaye anajituma, lakini kwa siku ya leo hakuwa kwenye performance nzuri. Sawa, kwa siku ya leo hakuwa kwenye performance nzuri. Kwa hiyo binafsi istahili atoke ili aingie mtu mwingine, pengine ingeleta kitu cha ziada, lakini kwa sababu wanajua wao ndio wachezaji wetu Giant, ndio maana akapiga kelele na kocha kawasikia, kabakishwa Pacome, katolewa mtu mwingine, katolewa Max. Wakati Max alikuwa kwenye fomu, hakutakiwa kutoka. Lakini leo hii Max katolewa. Sasa kama Max katolewa, unategemea nini kitaendelea?
Young Africans wanapoteza mchezo muhimu nyumbani, alama tatu zinadondoka ikiwa mchezo wa kwanza wa makundi. Unawaambia nini Young Africans wafanye kipi kuelekea katika michezo inayokuja?
Kikubwa viongozi kama wameshindwa, warudishe funguo ofisini, wawaachie watu waichukue timu wapeleke nchi ya ahadi. Na kama bado wanataka kuendelea na timu kutoka hili kilichotokea hapa leo, mashabiki wameacha shughuli zao, leo ni siku ya kazi. Hao waliojitokeza hapa sio wadogo, ni wengi hao. Lakini walikuja hapa, walichokuja kukutana nacho sio walichokitarajia. Sawa, mtu hawezi kununua tiketi yake shilingi 20,000 50,000, anakuja hapa kuona hichi alichokuja kukiona. Ni kitu cha ajabu. Leo alitarajia ataondoka na pointi 3 na magoli yake kadhaa, lakini mwisho wa siku anaondoka hapa hana pointi na akifungwa magoli mawili, na yote ameruhusu kwa njia ya counter attack. Yaani mechi zote tatu wamefungwa kwa mfumo ule ule wa counter attack.
Unazungumza kwa uchungu sana hii leo. Matokeo haya hayajakufurahisha?
Yamenichukiza kwa sababu leo ukiangalia kwenye peji za CAF haikufungwa Young African, imefungwa timu kutoka ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo maana leo limefungwa taifa. Si umeelewa? Na ndio maana yamenihuzunisha. Tunapokuwa kwenye mashindano ya kimataifa tunatakiwa tusapotiane. Tukiwa kwenye mechi za ligi lazima nikuombee njaa, wewe upoteze, mimi niwe bingwa. Lakini hii mimi hata wewe ukipoteza, mimi siwezi kuwa bingwa Champions League, mimi niko shirikisho. Sawa? Kwa hiyo lazima tusapotiane ili kuendelea hizi pointi tulizozitengeneza sisi. Hizi mpaka tunapeleka timu nne mpaka leo. Ziendelee. Sawa? Je, kama nyinyi mnaanza kushuka, sisi nao tukija tukishuka, pointi tunazipoteza. Tukizipoteza kuna kupeleka timu nne tena. Maana tutarudi tena kwenye miaka ile ya nyuma, tutaendelea kupeleka timu mbili. Maana tutakuwa na anguko kubwa. Tumepata AFCON inakuja hapa, CHAN msimu ujao hapa. Kwa sababu ya sisi tunafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali. Ndio sababu kuletewa hayo mashindano. Kwani CHAN miaka nyuma ikwepo? AFCON miaka nyuma ikwepo? Kwa nini sasa hivi ndio inaonekana inataka kuletwa Tanzania? Maana tunafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa. Hii ndio sababu leo ukionekana kwenye anguko kama hili kwa sababu ya mtu fulani tu, hii hapana, hairidhishi. Ndio binafsi ushauri wangu, engineer arudishe funguo ofisini.
Arudishe funguo ofisini.
Arudishe funguo ofisini mara moja. Leo alikama kakimbia hapa. Kawakimbia waandishi wa habari hapa. Na nyinyi wenyewe mmeona hapa. Katoka nduki kabisa, kafuatwa kiti, kafunguliwa geti, kachomoka kama mshale, kama chopa vile. Sijui na waje jeshini.
Mtani wako wamepoteza hii leo. Tunazungumzia mchezo wa hapo kesho dhidi ya Bravos kutoka Angola ambayo inaonekana haina takwimu nzuri. Imecheza mechi 12, imeweza kusale mechi 7 kwenye ligi yao na imeshinda mechi 3 na kuweza kupoteza mechi 2. Si takwimu nzuri sana ikiwa iko katika nafasi ya 5. Wewe unauona utakuwa ni mchezo wa namna gani ikikutana na Simba ambayo kwenye ligi ya Tanzania ndio kinara ambaye anaongoza ligi?
Mchezo kesho utakuwa mgumu. Yaani takwimu siku zote zitabaki kwenye makaratasi, lakini mpira unachezwa kwenye pichi. Siku zote tunaujua mpira, hatuwezi kuongea kishabiki.
Bravo ni timu ndogo sana, hata ingekuwa inaongoza ligi pale Angola bado haifikii Simba. Simba yuko kwenye top 10, yuko nafasi ya 7 barani Afrika. Bravo yuko nafasi ya 200. Huwezi kumfananisha na Simba.
Kwa Simba wanastahili kuingia vipi katika mchezo?
Simba watakuwa waingie kwa nidhamu. Hichi kilichomkuta mtani wetu ili ni fundisho pia kwetu. Tushakuwa kupoteza na Jwaneng Galaxy hapa hapa nyumbani. Tunakumbuka kipindi kimoja tunapigwa chuma tatu tunaondolewa hapa, tunarudi shirikisho. Kwa hiyo hiyo pia inatujenga kwenye saikolojia. Leo wenzetu wamenyolewa, sisi tunatia maji nywele zetu. Kesho tuje kwa kujipanga, tuje kwa nidhamu. Wana wachezaji 11 na sisi wachezaji 11. Kikubwa wawe kama Ibenge. Ibenge leo aliheshimu hapa Young African. Akawaheshimu na akawafunga. Lakini ingeleta dharau, Ibenge leo asingepata matokeo. Ila nidhamu ya Ibenge ndio imewafanya leo kupata matokeo.
Benki asingepata.
Amewaheshimu wapinzani akapata matokeo. Kama kocha wa Tabora aliwaheshimu na akapata matokeo, na ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo inaonekana wananchi ukiwaheshimu tu matokeo unapata.
Ukiwaheshimu
Ukiwaheshimu tu matokeo unapata. Ila ukileta dharau, unaondoka hapo umebeba bukta mkononi.
tano.
Yaani heshima pekee ndio itakayotufanya siku ya kesho kupata matokeo. Tusiangalie kule takwimu zao, hapana. Ile ni ligi kuu, hii ni shirikisho barani Afrika. Hii ni mechi tofauti na ile. Hii ni mechi za mkakati, alafu hii ni ligi ndogo tu. Sawa, mechi zako 6 tu ligi imeisha. Wakati kule una mechi zaidi ya 30. Unaona tofauti huo? Kwa binafsi wana Simba, sisi wana hamasa, tulizungumza sana leo kutoa hamasa toka juzi, lakini lile jambo la hamasa kesho itakuwa litimie kwa wachezaji wetu. Nadhani wameona na wameongea vizuri kwamba mechi ya kesho kwao watachukulia kama fainali. Hawamchukulii kwamba Bravo ni underdog. Kwa hiyo naamini wachezaji wangu na waamini wana performance bora, wana uwezo bora kuliko mchezaji yoyote katika ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo naamini siku ya kesho Bravo atakuwa aje kwa nidhamu. Akileta dharau anaweza kawa hata chuma 7.
Baadhi ya majeruhi ambao wako katika klabu ya Simba ikiwemo Yusuf Kagoma, Abdulrazak Hamza, halitaonekana pengo kuelekea katika mchezo wa kesho.
Simba hakuna pengo. Simba wamesajili wachezaji zaidi ya 30. Ndio maana kuwa na kikosi kipana au kuwa kikosi cha watu wengi. Kwa hiyo naamini siku ya kesho hakuna pengo. Wachezaji hao wote unawataja wa kucheza mechi nyingi tu hapa karibuni, lakini Simba ikaenda kupata matokeo. Kwa hiyo naamini siku ya kesho wachezaji wachukue kauli yetu, wajitume uwanjani, ndio hiyo itatupelekea kupata nchi ya ahadi. Naamini wakijituma kesho tunapata zaidi ya goli 3.
Okay, shukrani sana Mnandi. Shukrani sana Mnandi kuweza kuzungumza na Wasamalia TV, na moja kwa moja nikuage na nikutakie mchezo mwema katika siku ya kesho.
Asante sana, kila la heri, tukutane kesho hapa Lupaso.
Shukrani.